Kuungana nasi hapa katika uzinduzi wa simu mpya, simu janja ya Infinix Zero X Pro. Huu ni ushirikiano pamoja na kampuni ya Infinix Tanzania ambao ni watengenezaji wa simu hizi. Na ushirikiano huu ni mahususi kabisa katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia au tunawezesha Watanzania wengi kuweza kuingia katika ulimwengu wa internet. Vile vile katika kuendeleza au kuchochea matumizi ya kuishi maisha ya kidijitali. Tunashukuru kuweza kuungana na Infinix siku hii ya leo. Hii ni ishara tosha kwamba Infinix wanatuamini, na huu sio uzinduzi wa kwanza. Tumeshawaletea Watanzania simu nyingi sana ambazo tumeleta pamoja na Infinix. Leo hii ni mwendelezo wa ushirikiano huo, lakini pia ni mwendelezo katika kuwaletea bidhaa ambazo ni bora kabisa. Kuanzia leo na siku zinazokuja, wateja wetu ambao wanaweza wakawa wanapita kwenye maduka yetu wataweza kuiona simu hii na kuweza kuiexperience, lakini pia kuweza kuinunua. Simu hizi zitakuwa zinauzwa shilingi 800,000 kwenye maduka yetu yote ya Tigo nchi nzima, lakini pia kila mteja atakayekuwa ananunua simu hizi ataweza kupata ofa ambayo ni GB 96 internet bure ambayo ataweza kutumia kwa mwaka mzima.
Leo kwa kushirikiana na Tigo Infinix tunaizindua rasmi Infinix Zero X Pro nchini Tanzania. Infinix Zero X Pro uwekezaji wake mkubwa sana, au naweza kusema sifa yake kubwa sana ipo katika upande wa kamera, kwa sababu tunafahamu katika maisha yetu ya kila siku kamera ilivyo na umuhimu. Kamera endapo utaitumia vizuri, basi itakuongezea kipato, lakini pia inakuza uchumi wa taifa letu endapo utaitumia katika biashara zako kwa vile ambavyo inatakiwa. Infinix Zero X Pro ni simu yetu ya kwanza kwa kampuni ya Infinix kuja na kamera yenye megapixel 108, lakini pia ina kamera mbili za ziada ambazo zote ni megapixel 8. Bila kusahau Infinix Zero X Pro ina zooming lens ambayo ni 60x. Hii ni simu ya kwanza ambayo imethibitishwa na The Royal Observatory Greenwich jijini London kuwa simu yenye uwezo wa kupiga picha hadi mwezini. Vile vile Infinix Zero X Pro kamera yake ya mbele ni megapixel 16. Kwa hiyo kwa picha za selfie bado unapata kwa kutumia Infinix Zero X Pro. Kitu chengine ambacho kimekuwa advanced kwenye simu yetu ya series ya Zero ni aina ya kioo tunaita AMOLED screen ambayo ni inchi 6.67 Full HD. Lakini bado haitoshi, pamoja kuwa ni AMOLED screen ina refresh rate ya 120. Hivyo basi inaifanya simu yako iwe nyepesi kila pale unapoitumia kwa sababu kioo kinaji refresh chenyewe kila baada ya matumizi. Infinix Zero X Pro sifa yake nyingine, tukija kwenye performance, inatumia MediaTek G95. Hiyo ni processor ambayo ina support aina yoyote ya games. Hivyo basi kama mnafahamu namna games zilivyo na uwezo mkubwa, kama Infinix Zero X Pro inaweza kusupport game yoyote, pia basi ni simu sahihi katika matumizi yako ya kiofisi, katika matumizi yako ya shule. Unaweza ukafanyia vitu vingi sana kupitia hii Infinix Zero X Pro. Vile vile Infinix Zero X Pro ni simu yenye betri ya kudumu na chaji kwa muda mrefu. Simu hii inakuja na milliamps 4500. Infinix Zero X Pro memory yake ya ndani ni 128 ambayo ni ROM, lakini pia RAM yake ni GB 8. Bila ya kusahau simu hii japokuwa ina GB 8 ya RAM, lakini inakuja na memory ya ziada ambayo ni 3 GB. Unaona kwamba ni simu sahihi kwa matumizi mengi. Ni simu sahihi kwa kazi za ofisini, ni simu sahihi kwa biashara zako za mtandaoni, ni simu ambayo unaweza kutumia wakati unajisomea, ni simu ambayo inaweza kufiti katika mazingira yoyote yale ya kazi zetu za kila siku. Infinix Zero X Pro leo kama ambavyo naongea hapa tunaizindua rasmi, tulikuwa tumeshirikiana na Tigo na itapatikana katika maduka yote Kuanzia bei isiyopungua shilingi 800,000, lakini vile vile itakuwa na ofa ya GB 96 kwa mwaka mzima.